Si kitu rahisi kiukweli kabisa, maisha si kitu rahisi, tena kigumu mno, eh? Kutafuta kazi ni kazi na kufanya kazi ni kazi, na ndio maana ukitafuta kazi unahangaika sana kutafuta kazi kipindi hauna. Ukiipata vile vile unaona kazi kufanya, mara mshahara mdogo, mara nini nini, kila kitu unakizungumzia wewe. Kwa hiyo maisha si kitu rahisi, ndio maana wahenga wakasema kuidumisha ndoa katika maisha yako ni kitu kigumu, unaona. Lakini kuivunja ni dakika chache tu inavunjika ndoa, unaona. Lakini kuidumisha utashirikisha vitu vingi sana, eh? Utaandika barua utashirikisha watu, eh? Sijui mahali utapeleka utashirikisha watu, kwenda kumchukua utashirikisha watu, unaona, mpaka atafika kwako. Isipokuwa akifika kwako ndio yanakuwa maisha ya kwako wewe mwenyewe. Sasa uyapambanie mpaka maisha yaende. Hapa niseme kitu kimoja, niwaambie, lau kama ingekuwa labda watu tunapewa mitihani kwanza kabla ya kuoa, alafu ufaulu ndio uoe, mi nasema hamna mtu wowote angepata ufaulu mzuri wa kuweza kuoa. Wachache sana wangepata, wengi wao wasingepata ufaulu mzuri kwa sababu ya changamoto ya kimaisha jinsi ilivyo duniani, unaona. Sasa ukimwona mtu anadumu katika ndoa yake vizuri sana kwa muda mrefu, hamna changamoto yoyote, anaendelea, unaona, wewe usiatilie figisu au fitina au roho mbaya eti kwamba ukawagombanisha au ukawaingilia kwa michakato yao. Hilo ni kitu kibaya, kwa sababu hujui changamoto gani wanazipitia kwenye maisha yao. Sasa unatakiwa uwe mwelevu na msikivu, wenye akili timamu, ili mradi tu naona usiharibu majukumu ya mtu yoyote katika maisha yako. Heshimu uwepo wao. Nadhani kwamba changamoto za maisha kila mtu anazifahamu, unaona, kuzifahamu kule kwa namna moja au nyingine, kwamba wote sisi kama tungekuwa tunafanyiwa majaribio kwanza, unaona, ya kuoa au jambo lolote, narudia, tusingefaulu, maanake wengi wangeshindwa. Na ndio maana unaambiwa uoe kwanza, mitihani inakuja baadaye, badala ushaoa ndio mitihani inakuja, kwamba unapata mitihani ya kukaa na njaa, kuto kupata riziki, changamoto nyingi unapata, unaambiwa mitihani hiyo. Lakini mitihani hiyo ungeifanya kabla ya kuoa, nadhani usingefikiria kuoa. Sasa usitoke tu kirahisi unaingia kwenye majukumu ya watu, ndoa za watu, unafikia maneno machafu labda nini, sio kitu kizuri. Kuidumisha ndoa ni kitu kigumu kweli kweli, kinahitaji misimamo ya aina nyingi na misingi ya aina nyingi, unaona, mpaka inadumisha kwa muda mrefu, unakuta watu wanadumu, wanaendelesha maisha yao. Lakini kuivunja ni dakika 5 tu, watu watashavunjika ndoa na watu wote watapata taarifa kati ya fulani na fulani hawapo katika ndoa, unaona. Sasa hichi kitu tukifikirie sana, si kitu cha masihara, unaona. Haswa sisi wanaume tuwe timamu kwa majambo kama haya. Mi ujumbe wangu huo tu.